Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Mzee Yoweri Kaguta Museveni, Mama Janet Museveni ambaye pia ni Waziri wa Elimu wa Uganda, Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wa Uganda na Tanzania, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu, mabalozi, wawakilishi wa sekta binafsi Tanzania na Uganda, wakuu vya vyombo vya ulinzi na usalama, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Waheshimiwa marais, siku hii ni yenu, na kwa hali hiyo hatuna budi maelezo yetu kuwa mafupi ili tuwape fursa ya kutosha kutupa maelekezo na maagizo kwetu. Nichukue fursa hii kuwashukuruni sana waheshimiwa marais kwa kubali kuhudhuria tukio hili la kongamano au jukwaa la pamoja la biashara la Tanzania na Uganda. Uwepo wenu unadhihirisha ni jinsi gani ambavyo mnathamini mahusiano ya kihistoria na ya muda mrefu kati ya Uganda na Tanzania ambayo sasa yanazidi kuimarishwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa, kidiplomasia, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Waheshimiwa marais, kwa heshima na taadhima, nao furaha kuwaarifu kwamba jana tulimaliza kikao cha tume ya pamoja ya Uganda na Tanzania ya tatu iliyofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo, waheshimiwa marais, tumepitia maeneo mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda, ikiwa ni pamoja na hatua na maendeleo yaliyofikiwa, lakini ikiwa pia ni pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinaukabili ushirikiano wetu. Waheshimiwa marais, tumechukua maamuzi na hatua mbalimbali ambazo tunaamini kabisa zitaimarisha usimamizi na utekelezaji wa makubaliano yetu, ikiwa ni pamoja na kuteua maafisa katika wizara zetu ambao watasimamia utekelezaji wa mambo ambayo tumekubaliana, ikiwa ni pamoja na sasa kuwa na mkutano wa mapitio kati ya mkutano mmoja hadi mkutano mwingine wa tume ya pamoja, yani mid review, ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tumekubaliana yanatekelezwa. Nyingi ya changamoto ambazo sekta binafsi hivi punde imezitaja zote zimejadiliwa katika kikao hicho, na tumechukua maamuzi na afua mbalimbali, yani interventions, afua mbalimbali ambazo zitahakikisha kwamba tunaimarisha zaidi biashara na ushirikiano wetu, ikiwa ni pamoja na kuimarisha miundombinu na hasa matumizi ya ushoroba wa kati, yani Central Corridor ya reli inayokwenda Mwanza na kwenda Port Bell na kwenda mpaka Sudani ya Kusini. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais, katika mazungumzo hayo tumekubaliana na leo mbele yenu tutaweka saini katika hati za makubaliano tatu. Moja inayohusu sekta ya kilimo yenye lengo la kuimarisha maendeleo ya kilimo kati ya nchi zetu hizi mbili. Nyingine ni kuhusu huduma za uhamiaji kati ya nchi zetu hizi mbili, lakini pia kati ya magereza ya Tanzania na Uganda. Hati nyingine za makubaliano, waheshimiwa marais, tunaendelea kuzifanyia kazi ili kwa wakati mwafaka na zenyewe ziweze kuwekwa saini. Waheshimiwa marais, tukio lililotukutanisha hapa leo ni jukwaa hili au kongamano hili la pamoja la biashara kati ya Uganda na Tanzania, ambayo ni dalili na ushahidi tosha wa jinsi gani ambavyo uhusiano wetu wa kibiashara unazidi kukua kati ya nchi zetu. Kama mnavyofahamu, pamoja na kwamba biashara inakuwa, lakini haijafikiwa viwango ambavyo wote tunaridhika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba jukwaa hili au kongamano hili litakuja na maazimio, lakini na hatua ambazo zitaimarisha na kukuza zaidi biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu hizi mbili.
Fursa za kibiashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Uganda ni nyingi mno. Kwa hiyo huu ndio wakati wa sisi kuimarisha na kuzitumia fursa hizo kwa ajili ya kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi wetu. Waheshimiwa marais, kwa niaba ya mawaziri wote ambao tulishiriki katika mkutano wa tatu, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa miongozo mliotupa na maelekezo mliotupa, na tutaendelea kufanya hivyo katika utekelezaji wa yale yote ambayo mmeagiza tuyatekeleze. Mheshimiwa Rais, marais, nichukue fursa hii kuwashukuru tena kwa kukubali kushiriki katika shughuli hii muhimu. Na sasa baada ya maelezo ya waziri mwenzangu wa mambo ya nchi za nje wa Uganda, Mzee Sam Kutesa, tutakuwa tayari kusikiliza hotuba zenu, maelekezo yenu na miongozo wenu kwetu. Mwibale mnyo, mwibale mnonga, asanteni sana.